Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni kisha kujihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani tunaambiwa faqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wale watu ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unwani ya khutba yetu ya leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia asbabul baraka fi hayati almuslim wa fi baitihi, sababu za kupata baraka katika maisha ya Muislamu. Ni zipi sababu ambazo ukizifanya huwa unapata baraka katika maisha yako na kutia baraka katika nyumba yako? Ndugu yangu Muislamu, lazima tujue tulikosea wapi sisi. Tukisha kujua pale tulipokosea, huwa ni rahisi kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada kuharibika tukaanza kupatengeneza. Hakuna asiyejua baraka ni nini, lakini kielezea kabla sijaingilia katika sababu zake. Taarifu albaraka, ma maana albaraka, ni nini maana ya baraka? Maana albaraka thubutu alkhairi ilahi fi shay'in ma, ni kuthubutu mazuri ya Mola katika jambo fulani. Ikawa wewe Kila ulifanyalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukubarikia. Angalieni maisha ya zamani na maisha ya sasa. Zamani tulikuwa na baraka chungu mzima, mojawapo barakatul amtwari, baraka ya mvua. Mvua ikinyesha, baada ya mvua kunyesha tukapata maji. Wanyama walikuwa wamekurubia kufa wakapata uhai, tukapata mazao, uchumi ukaimarika. Ni katika baraka hizo. Baraka nyingine, wathimari, na matunda. Hakuna asiyejua, si miaka mingi sana ilikuwa tuna mashamba. Ukienda katika shamba aina yoyote utakuta mashallahu minazi, utapata juu yake kuna nazi, utapata na madafu. Hakuna season itakuja utakosa ima madafu ama nazi. Baada kupata mazao kama hayo, tukaweza kutoa mazao pengine visiwani, tukapeleka mpaka bara kwenda kuuza nazi. Si tu baada ya kuuza tukawa twavunda mbata. Ndugu yangu Muislamu, neema zote hizo ambazo kwamba ziko katika miji yetu au zilizokuweko katika miji yetu, uchumi waimarika. Kuna mwenye kuangua nazi pale, kuna mwenye kukusanya, kuna mwenye kufua, kuna mwenye kuvunda mbata, kuna mwenye baraka hizo. Wa neematul auladi, na neema za watoto. Mwenyezi Mungu amekujalia watoto wako ni wanne au ni watano peke yake, lakini watoto wenyewe wakawa ni watoto wenye adabu na heshima. Mtoto kimwambia lala, yualala, inuka, yuainuka. Leo watoto kama hao wako wapi? Una watoto wanne ama watano, baada ya miaka fulani mzazi hupumzika, aambiwa wewe kaa nyumbani ule matunda ya uhuru. Sasa mtoto wa kwanza afanya kazi fulani, mtoto fulani afanya shirika fulani, mzazi hana shida. Ni baraka hizo. Wa neematul umri, na neema ya umri. Zamani mtu pengine huishi miaka 60, ukafikiria ameishi miaka 120. Ni kwa nini? Miaka michache, lakini katika miaka ambayo aliyokuwa nayo yeye, Mwenyezi Mungu akambarikia ndani yake. Yeye ni mdogo tu, miaka 15, 16 mpaka 20, lakini aliyoyafanya ni mengi. Angalieni msikiti wetu tu hapa. Huu msikiti haukusimama ikiwa haukusimamishwa. Kuna watu mpaka leo wenda mbio si mchana si usiku, kwa sababu ya kuhakikisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imarike. Na leo kuna watu wana miaka 100 lakini hawana jambo hata moja zuri walilolifanya. Wal ilmu, barakatul ilmi. Angalieni elimu. Katika sisi tulioko hapa au ndani ya mji wa Malindi, hapakosekani wanafunzi ambao waliofundishwa na almarhum Sheikh Siraj Rahman Nadaul Qadhi, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Alikuwa ni mudiri wa Mahadi Kisauni. Kila uendapo hutokosa mwanafunzi wake. Lakini baada ya kufa mahali sasa imefungwa pale. Na kwenginepo ukiangalia Riadha, angalia waliokuweko, walimu wengi wa East Africa watoka Lamu Riadha. Leo angalia ni nini? Ni kwamba zile baraka zimepotea. Ndugu yangu Muislamu, lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupatia baraka, basi wewe ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia kheri nyingi sana. Mfano wa baraka mwingine, Kabla sijaelezea sababu za kupata nini baraka. Mfano mmoja, utakuta pengine wewe una saa yako ama ni simu ama ni chochote ulinunua, kitu kama kile kikakusaidia wewe, kikasaidia na jamii, na mpaka sasa kiko. Ukasema wacha sasa ninunue, mfano kama ni saa, Seiko 5 ni mzuri, wacha ninunue nyingine kama ile original. Ukinunua isitimize miezi miwili mitatu, mara ramani imekatika, mara kitu fulani kimeharibika, mara kile kimeharibika. Ni nini? Ni kwamba ile ya kwanza ilikuwa na nini? Na baraka ndani yake. Hii ya pili haikuwa na nini? Na baraka ndani yake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mtu kubarikiwa sio kupata mali mengi. Wangapi na wangapi wana mamilioni lakini pesa zao hazina baraka hata kidogo. Kuna watu wanalipwa mshahara pengine 60,000 na mwingine mshahara wake ni 25,000, lakini yule ambaye apata mshahara wa shilingi 25,000 akawa ni bora kuliko yule apate mshahara wa 60,000. Yule mwenye mshahara ambaye kwamba ni mwingi, kuoa pengine hajaoa, gari hajanunua, nyumba ya kuishi hana, hana wema wowote aliyofanya, naye apata 60,000 kwa mwezi. Lakini huwa pili ambaye mshahara wake ni shilingi 25,000, ukimwangalia mwenyewe yuanawiri, ana nyumba yake, asimamia wazazi wake na kila kitu wafanya. Jiulize sababu ni nini? Kwa hivyo ndio nawaambia sababu ni baraka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki sote. Na wewe ndugu yangu, ikiwa Mwenyezi Mungu amekubariki kwa neema kama hizi, sema alhamdulillah. Kulingana na muda, sasa twazitaja sababu za kubarikiwa katika maisha ya Muislamu na kutia baraka katika majumba yetu. Ukimwona mtu amebarikiwa wakati wowote, mjue mtu kama huyo anayo haya ambayo sasa nitakayozungumza. La kwanza, taqwa Allah azza wa jalla wa tawakkulu alayhi. Jambo la kwanza, ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikie katika maisha yako, basi fanya nini? Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tawakkul alayhi, baada kumcha umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo kuna adatu sharti. Kukiwako na adatu sharti, baadaye mpaka ipatikane na jawabu sharti. Man yattaqillaha, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia mambo yake yote yakawa mepesi mepesi. Na kila siku katika khutba ya Ijumaa tuambiwa ayuha nas usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Je, mwajua maana takwa ni nini? Atuambia maana taqwa Allah an taj'ala bainaka wa baina adhabillahi wiqaya, ni kujalia wewe na baina ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaweka pingamizi au ukaweka block. Block yenyewe ni ya nini? Bittibai awamirihi, ni kule kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maamrisho yake. Katika maamrisho aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uyafuate, mojawapo ni kuswali, Mungu amekwambia uswali vipindi vingapi? Vitano kwa siku, tena on time. Je, waswali vipindi vitano tena on time waswali? Hiyo ndio takwa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia ufunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, wewe wafunga? Ikiwa wafunga, wafuata sheria za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia uwatii wazazi wako. Je, wewe wawatii wazazi wako? Na mengineyo. Basi wewe utahesabika ni mtu ambaye unamwogopa nani? Kwa sababu gani? Bitibai awamirihi, kwa kufuata maamrisho yake. Halafu nini? Watinab nawahihi, na kujiepusha na makatazo. Ikiwa wajua jambo fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki ulifanye, basi usilifanye. Hayo mawili ukifanya kwa kufuata maamrisho yake na kujiepusha makatazo, ndio takwa hiyo. Ukifanya mambo hayo mawili, si lazima kuvaa nguo mzuri mzuri, uweke madevu makubwa makubwa, uweke hiyo ndio takwa Allah. Na ndugu yangu Muislamu, kaa ukijua jambo la kwanza ni takwa Allah. Hata ukaswali, ukafanya jambo hili, ukajenga misikiti mikubwa mikubwa, lakini huna takwa, basi baada yako bado, ndugu yangu Muislamu. Ndio Allah akasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu humruzuku kwa nia asiyotarajia. Ukishtuka tu umeamka asubuhi, chakula nyumbani hakuna, lakini ukala vizuri, na mchana ukala vizuri, na usiku ukala. La utaka chini useme mimi leo asubuhi niliamka sina kitu, lakini asubuhi nimekula na watoto wangu wamekula, mpaka usiku, pesa hizi nilipata wapi mimi? Hujui ulipopata. Siri ni nini? Ni kule kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasemaje? Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na humruzuku kwa njia asiyojua. Halafu akasemaje? Waman yatawakkal ala Allahi, na yeyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa hasbu, basi Mwenyezi Mungu mtosha. Shida yetu kubwa sisi ndio katika kazi zetu hatubarikiwi, hatumwamini Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye mwenye kuruzuku. Itikadi yetu tuambia kuona certificate nyingi basi ndio kubarikiwa. Ni sababu tu, kusoma ni sababu za kupata riziki, lakini atoae riziki nani? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ya kwanza. Kwa ya kwanza ni nini? Taqwa Allah azza wa jalla, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, wa tawakkul alayhi, na kumtegemea. Ya pili, dawamu shukri ala ni'amillah, ni kudumu na shukrani katika neema alizokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umelala, ukiamka, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ukiingia choni ukasoma dua kuingia choni, ukitoka choni ukasoma dua kutoka choni. Umeswali salatul fajri kwa jamaa, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Wawaona watoto wako wako mbele yako, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipatia watoto, alhamdulillah. Umefika nyumbani wamuona bibi yako yotabasam, na wewe tabasam, alhamdulillah. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu naye ameahidi kukuzidishia. Ndio Allah asema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi na mimi nitawazidishia. Kwa hivyo mojawapo katika sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukubarikia katika mambo yako ni kule kudumu na kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizokupatia. Kwani neema alizotupatia Mwenyezi Mungu ni nyingi. Allah sema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsu, la mutahisabu, mutajaribu kuzihesabu neema alizotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutoweza. Ya tatu, kulingana na muda, al-istighfaru ma tarki al-israri.
Al-istighfaru ma tarki israri, kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoendelea kwa lile ulilokuwa ukilifanya. Al-istighfaru ma tarki israri, kutaka istighfari kwa Mwenyezi Mungu na kuacha kuendelea lile ulilokuwa ukilifanya. Hizo ndizo sababu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutia baraka katika kazi zako, katika jamii, nyumbani kwako. Ndio Mtume asema man lazima al-istighfaru, mwenye kujilazimisha na istighfaru, jala Allahu lahu min kulli dhiqi makhraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjali kila dhiki, jambo la dhiki likakwake yeye ni faraja. Wa min kulli hammi faraja, na kila hamu ikiwa na hamu nyingi, kithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutaka istighfari. Hiyo ndizo sababu hizo. Ukiona wewe moyo wako umekuwa na dhiki, ufanyalo haliwi, basi kithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukithirishe kutaka istighfari kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warazakahu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu humruzuku kwa njia asiyozitarajia. Ndugu yangu Muislamu, wa min shurutul istighfar, na miongoni mwa shuruti za istighfar alhaqiqi walaysat billisani faqat, kutaka istighfari kwenyewe sio kusema kwa mdomo tu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, la, kuna shuruti zake. Na katika shuruti za istighfar, annadamu ala fi'li almasiya, ni kujuta kwa yale uliyoyafanya. Ikiwa wewe kuna maasi fulani uliyoyafanya ukajuta, kwa nini ni mimi nilifanya kosa kama hili, hata yahzuna ala fili, mpaka ukawa na huzuni, una nini wewe? Jana mimi nilimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulikuwa na mtu fulani pale yapita mfupi nikamcheka. Kosa wewe una jambo dogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kubwa. Ukahuzunika, huna raha wewe siku mzima wewe. Watamanna lau lam yafalu, na ukatamani mimi kosa hili nililolifanya natamani niwe sikulifanya. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, al-iqla'u al-masiyati fawran, ni kujingoa katika yale maasi uliyoyafanya ukasema mimi kuanzia leo sifanyi tena. Kama mfano mzizi, ikiwa kata mti, ikiwa hutaki ume tena, toa na ile mizizi yake pia. Sharti ya pili ni hiyo. Ya tatu, al-azmu ala an yauda ila tilka al-masiyati mustaqbalan, ni kukusudia au ni kuazimia kwamba mimi kosa kama hili ndio lifanya, sitolifanya tena. Wanazuoni wakaweka sharti nyingine, wakasema ikiwa kosa ulilofanya ni katika haki ya mwanadamu, basi mpaka mwanzo ukatake msamaha kwa yule uliyemkosea. Hutoketi wewe uchezee wanawake wa watu, wake wa watu, hutubii mpaka ukafa katika makosa kama yale. Kisha akasema ukifa wewe, yuaja mtu wako hapa, maashal hadhirin, hapa kuna matangazo mawili. La kwanza, almarhum Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, leo ametuacha. Ikiwa kuna mtu yoyote aliyemkosea, hakuna msamaha huo. Wala mwanzo ni dhulma. Ule mwenye kutakiwa msamaha ni yule ambaye kwamba alikuwa yuaja kutaka msamaha, pengine kwa dharura, akawa mgonjwa, akasafiri, hayuko, lakini na yeye mwenyewe alikuwa na nia kutaka nini? Lakini yeye hakuwa na nia kutaka msamaha mpaka amekufa. Kisha sisi tumemsamaha nini? Kwa hiyo ndugu yangu, ikiwa makosa uliyoyafanya ni baina yako wewe na mimi, hakuna msamaha. Ikiwa unidhulumu senti zangu, nilikukopesha, niachia mwenyewe mwanzo ndio takusamehe. Usiponiachia na usipotaka msamaha, basi hakuna msamaha kama huyo. Makosa kusamehe ni baina yako wewe na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ni wewe na mimi, mpaka mwanzo uje kwangu ulipe ile deni. Tumesema ya kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu, Na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema ya pili, dawamu shukri ala ni'amillahi, ni kudumu kumshukuru katika neema alizokupatia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu, al-istighfaru ma tarki al-israri, ni kutaka msamaha na kutiania kwamba sitofanya tena kosa kama hili. Ya nne, al-kasbu al-halal wasidq, tumu kazi ambayo kwamba waifanya iwe ni kazi ya halali. Jiulize wewe ndugu yangu Muislamu, waenda kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni, ile kazi ufanyayo ni ya halali? Je, ile riziki ambayo kwamba wapeleka nyumbani wewe kuwapatia familia yako kula ni riziki ambayo kwamba ni ya halali? Ikiwa si ya halali, vipi utatia baraka katika nyumbani kwako ndugu yangu Muislamu? Ya tano, kulingana na muda, albirru ni kufanya wema, wasilatu na kuunganisha kizazi. Ikiwa wewe wajua kuna familia yako fulani mumeteta, ufanye bidii ile familia uifanye ishikane. Wewe ndugu yangu Muislamu, vipi utabarikiwa katika kazi yako? Vipi utatia baraka katika shughuli zako na familia yako ikiwa wewe mwenyewe umeteta na babako na mamako? Ikiwa wewe mwenyewe umetenganisha familia ya huku na huku, utapata milioni kwa mwezi, lakini hubarikiwi katika kazi zako ambazo kwamba wazifanya. Kwa nini? Umekata kizazi. Wa husnul muamala mal khaliq, na kuwa na husnul muamala na watu. Kila ukiishi na watu, ishi na watu kwa tabia nzuri. Kimalizia hadithi Mtume asema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, mtu ambaye ataka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki yake. Kazi wafanya ndogo, lakini riziki yako iwe kubwa. Wa yumsa lahu fi athari, na umri wako ubarikiwe, ufanyalo Mwenyezi Mungu akutimizie. Falyasul rahimahu, basi mtu kama huyo na shikanishe kizazi chake. Aqulu ma tasmaun, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim, wa taqabbal minni wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim, innahu ghafurur rahim wal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama wasafa Allah subhanahu wa ta'ala rasulahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'il arba'a wa an baqiyati sahabati Allahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'u minhum wal amwat. Allahumma inna qarib mujibu da'awati ya qadhi al hajati wa kafi al muhimmati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azim yadhkurkum washkuruhu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Aqimis salah.